Mathare United coach, despite kutangulia but the opponent akapata goli la kumpa alama tatu dakika karibia za mwisho mwisho. Unahisi labda tatizo lilikuwa nini?
Kitu kwanza naweza sema ni kwamba hizo ni alama mbili ambazo tumepoteza, alama tatu tumepoteza, na nafikiria kuna mahali concentration ya wachezaji wangu ilienda chini, kukakuwa ni kama kind of wanataka ku slow down the game kabisa kabisa, na nadhani ni mwanzo, so ni kitu tunaenda kurekebisha kwa mazoezi.
Hapo first half kuna moment ile ya penalty ambayo imewapa goli la kuongoza, lakini despite that kulikuwa Posta ni kama wanajaribu kusukuma sana, nyinyi ilikuwa mkijaribu kwenda wanajaribu kublock hizo nafasi ama chances ambazo mnajaribu kutengeneza.
Unajua yote ni katika understanding, eh? Kwa sababu the moment mna lead kwa bao lazima opponent atakuja juu, na nadhani hapo ndipo kila kitu tulipotezea, kwa sababu hatukujua, hatukuelewa kwa kabisa haswa how do we manage your situation ya wakati tunaongoza bao moja, na nadhani tuli have kurudi sana kwetu, tukawa entertain sana katika deep in our half. Na nadhani hapo ndipo matatizo ilikuja, tukaanza ku entertain a lot of fouls, kwa sababu ukiangalia pia hiyo bao ya kwanza walipata kutokana na foul. So kidogo hapo nadhania like I'm saying ni kwamba management ya game hapo ndipo mahali tumeget vitu wrong. Yeah.
Moment pia tukaona tactically unajaribu kubadilisha defense kwa kucheza na back three, labda unahisi imekuwa na mchango mbovu ama mchango hasa kuelekea mchezo huu?
Kitu ya kwanza hatuwezi sema ilikuwa mchango mbovu kwa sababu ukiangalia tuliweza kuingia katika opponent half. Kwa sasa pia tunafungua wakati tukiwa na mpira, kwa sababu ukiangalia bao yenyewe imetokea tena again, ni sisi wenyewe tunapatia opponent timu ya red mpira na tukapatikana transition, then unapata situation ya 3 against 1, hatuwezi hatukuwa in a position ya kudefend mpaka the second player kutoka kwa timu ya nyekundu akajoin na wakapata combination play. So I think ni vitu tu tuta have kufanyia kazi, yeah.
Asante coach. Mathare United coach, hongera licha kuwa timu yako ilianza kuconcede but ulimanage tactically ukapata equalizer na ukapata goli la kuwapa alama tatu zote.
Unajua kwanza kitu ya mpira, kwa mpira mi hupendaga nikifanya subs ama player anatoka kwa bench, mazee anakuja anaongeza nguvu mpya. Na unaona hawa vijana Teddy amekuja kaongeza nguvu mpya, Crucial amekuja kaongeza nguvu mpya na pia Lewis. So hizi ni vitu zimechangia sana sisi kushinda hii mechi. Manake mi waga nawaambia vijana wangu mechi unashinda kutoka kwa bench. Now ukiangalia leo tumeanza kuconcede na naweza sema hizi last minute na ilikuwa tu ni bahati mbaya, lakini fighting spirit ya wachezaji wangu second half imenionyesha yenyewe ile msimu uliopita tumeimprove sana kwa mambo na fighting spirit. So hiyo ni kitu ndakuwa nasisitiza sana wachezaji wangu wako wanafanya kama tuko chini. Then pia Mathare si timu mbovu, manake pia wametusukuma vile inafaa na kutoka chini and then kuja kushinda mechi, naweza sema kongole kwa wachezaji wangu.
Coach, hapo kwa subs awali tulizungumza, ukaniambia umeleta watu experience kama kina Yamaha ama Yahama, licha kuwa amepoteza nafasi nadhani mbili za wazi kabisa, na ukafanya mabadiliko yakalipa. Tactically ulikuwa uliliona hilo kabisa?
Nilikuwa nimeliona, lakini sasa bahati mbaya pia alikuja akaumia, manake tumemtoa kwa sababu ya hiyo jeraha. Lakini ukiangalia leo tumekuwa na chances nyingi sana, nafasi tumekuwa nazo nyingi sana. Hata ukiangalia Odete vile ameingia, Odada vile ameingia akabaki na kipa, bahati mbaya ikatoka. Then vile tu umesema ya kama hizo chances mbili tumepoteza. So inakuonyesha yenyewe tukianza kuimarisha safu yetu ya kushambulia, then kwa kila mechi tutakuwa tunafunga, na hiyo ndio kitu ninafurahi sana na timu yangu.
Asante coach.
So imetupatia platform sana kuanza ligi. Kuanza ligi na ushindi ni kitu ya maana sana.
Safi.
Zikiwepo bado barua za asili zitabaki kutumika. Barua za uchumba zitumwi na barua pepe. Barua za uchumba lazima uandike na wino wako, wino usiofutika.